Hamjambo wasikilizaji wa Bajuni TV, ni mwandaji wako wa mtunzi wa nakala, ila leo nimejikuta nalia huku nikiandika nakala hii. Nakumbuka wimbo wa Alikiba katika vesi yake ikisema, dunia sio mbaya ila wabaya walimwengu. Mwanadada mmoja kutoka Tanzania aliamua kujitolea wazi wazi kwa vyombo vya habari bila kujali na kuamua kuonyesha njia ya mafanikio yake. Ila hii ni tofauti na njia zilizozoeleka katika kutafuta riziki. Nakumbuka mama kinambia, utajiri wa mtu sio thamani na kidogo chako kipe thamani, kwa maana hujui njia anazopitia ili kupata utajiri na mali yake. Mwanadada akaamua kulea joka na kuamini kuwa ndiyo njia yake ya kujipatia mali, ila siyo nyoka wa maonyesho. Kaamua kuyakubali masharti ya joka hilo. Bibie anakuambia lazima ampatie nyoka huyo ada yake. Da, yaani mtoto wa kike anaamua kumvulia nyoka nguo na kufanya mambo ya kimwili. Nimekumbuka hadithi moja ambayo tulikuwa tukihadithiwa tukiwa kule madrasa na ustadhi yetu mmoja akisema kuwa Ibilisi ndiye mwalimu mkubwa na mwenye elimu nyingi, ila alipokutana na mwanamke alimpigia saluti na kumpa cheo kuwa wanawake ndio zaidi ya Ibilisi. Usininukuu vibaya, ila katika watu wenye roho ngumu basi wanawake ndio wanaongoza. Tujaribu kuandika, tujaribu kuridhika na vidogo vyetu. Ni afadhali ushinde njaa, ila sio kupimiwa maisha ya kukaa. Ni afadhali ule mihogo na maji ya kandaro ukiwa na amani kuliko kula chipsi baga huku nalala na joka kubwa likikupapasa. Dunia imekengauka, walimwengu roho zimegeuka. Wanachotaka ni utajiri, wala hawajali kukesha kanisani na kupiga magoti msikitini. Mwanadada anajitoa waziwazi na kusema asipofanya mapenzi basi hawezi kupata chochote. Inashangaza, kwani Mungu kafilisika? Ni swali nauliza. Aliumba mbingu na ardhi pamoja na viliomo ndani mwake. Kuna siku anaweza kufilisika kweli? Jibu ni hapana. Tunachotakiwa ni kufanya kazi kwa bidii na kuwa na subra, maana riziki inakuja kwa wakati na zamu. Nikiweka kalamu yangu chini na kuweka nukta ya mwisho katika nakala hii, nawaambia turudini kwa Mola wetu, maana kuna siku tutaenda kwa Mola wetu. Ni mie mtunzi wa nakala hii, Bajuni Talent. Usikose kulike, kushare, kufollow na kusubscribe akaunti yangu.